الله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على نبي الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين. أما بعد، إخوة الأماجد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون كما قال عز وجل: إن للمتقين مفازا. أما بعد، anastahiki kushukuriwa zaidi kumliko mwingine yeyote ni Allah subhanahu. Nazo rehma na amani zimwendee, zimshukie, zimfikie, zimmiminikie, zimteremkie kwa wingi Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Insha Allah taala, kupitia heshima ihtiram ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna aya ambayo wengi wanaweza dhani ya kwamba imepachikwa katika silsilat za ayat kuhusu mambo ya swau na ahkam zake na wajibati zake na dharurati zake, lakini hizi aya zimewekwa hapa kwa sababu maalum, kwa sababu kuu, kwa sababu muhimu, kwa sababu nyeti, kwa sababu ambayo mimi na wewe tunapaswa kuzingatia. Kuanzia aya ya 183 sura ya pili Al-Baqara zinaeleza kufaradhiwa kwa funga na dharura zake. Alafu chini hapa mwa hizi ayat Mwenyezi Mungu Subhana akatueleza na kutufanya tuzingatie swala zima la dua. Allah Subhanahu asema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshuduna. Maneno haya matukufu makunjufu yenye sharafu ya hali ya juu anaambiwa moja kwa moja Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni, wanapokuuliza wewe Muhammad waja wangu kunihusu mimi, fa inni qaribun, si vinginevyo hakika yangu mimi ni karibu, ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu dua ya muombaji pindi anapoomba. Falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun, basi takeni kujibiwa nami na muamini kwayo ili wapate uongofu. Wataraji kujibiwa na Allah, waamini kwayo walichoomba ili wapate uongofu. Addu'a, dua ni mojawapo ya ibadat ambazo mimi nawe tunapaswa kuhuisha, kwani dua ni mojawapo mwa ibada adhim. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, addu'a huwa al-ibada, dua Ni ibada, na ibada kama ibada ni kalima ashamil, ni kilima chenye maana zaidi ya moja, kama namna Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah alipokuwa anakieleza kilima ibada, anasema ismun jami'un, ni jina ama ni neno lenye kukusanya maana nyingi. Huwa kullu ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali al-dhahira wal batina kasala wazaka wasiyami wasadaqa wa ghayruha. Ibada ni kila ambacho kwamba kinamridhisha Allah subhanahu, ima kimesemwa ama kimefanywa, ima kiko wazi ama kiko siri, kama kuswali, kufunga, kutoa zaka na kuomba dua vile vile. Kuomba ni mtu kumtaka mwingine amkidhie mahitaji yake. Mwanadamu ni kiumbe chenye mahitaji mingi. Mwanadamu anahitaji afya anapokuwa mgonjwa, anahitaji chakula anapokuwa na njaa, anahitaji usingizi unapofika usiku, anahitaji usafiri, ana mahitaji mbalimbali, na hakuna yeyote yule mwenye wadhifa na mamlaka ya kukidhi mahitaji ya mwanadamu zaidi ya Allah subhanahu. Yeye ndiye anayekidhi haja za waja. Sasa ili mimi nawe tutake kukidhiwa haja zetu, tunamuomba. Tunamuombaje? Ndiyo swala nyeti linaloingia hapa. Muislamu anapaswa aombe, na anapoomba anastahiki kuombwa ni Allah subhanahu, na Mwenyezi Mungu subhanahu anaombwa kwa kaifiyat nyingi nyingi nyinginezo. Lakini hii leo insha Allah taala napenda tueleze Muislamu anapoomba dua, ulamaul fuqaha wanasema anajibiwa kwa aina tatu za majibu. Unapoomba ni ima ujibiwe ulichoomba hapo hapo, ama usijibiwe ulichoombwa, uepushiwe na balaa nzito zaidi ya kile ulichokiomba. Sampuli ya pili. Sampuli ya tatu, uombe usipewe hapa, uende ukapewe siku ya Kiyama. Hizi ni aina tatu za majibu ambazo Mwenyezi Mungu Subhana hujibu anapoombwa na Muislamu. Tatizo letu tuna pupa nyingi, tuna tamaa kupitiliza, tunataka tujibiwe papo kwa hapo, na hii si sunna ya Allah Subhana anapojibu waja wake wanapomuomba. Tukiangalia sunna za al-anbiya, mitume, tutawaona wamekaa muda mwingi bila kukidhiwa haja zao wanazozihitaji, walikaa miaka. Nabii Ayub alayhi salatu wassalam kapigwa mtihani wa mali, ambapo mimi na wewe mtihani huo tusiombe, hatuwezi. Kapigwa mtihani wa siha iliyozorota, kawa mgonjwa. Mtihani huu mzito, mimi na wewe tusiombe, hatuwezi. Kwa miaka 18, takriban miongo miwili anaugua kitandani, kisha kaomba dua, Allahumma qad massani dhurru wa anta arhamar rahimin, ewe Mola, hakika yamenifika mimi, limenifika mimi ghara, na wewe ni mwingi wa rahma, mwenye kurehemu. Allah akamshifaia. Nabii Yusuf alayhi salam kakaa jela miaka mingi, 12 kwa baadhi za riwaya. Na anaamka usiku anaswali, anaomba taisir, sababu ya ndoto inamtoa yeye jela. Lakini mimi nawe tunataka tukiomba leo, kesho tunaitikiwa, tunajibiwa, tunapewa, na sio manhaji ya Uislamu unavyotaka. Mwanadamu hapendi kuombaomba, lakini Mwenyezi Mungu Subhana anapenda kuombaomba. Allah anakuwa na wivu unapomnyenyekea asiyekuwa yeye, ili apate kukidhi haja zako. Na huu ndio mtihani wa baadhi yetu. Unamkuta mtu anakwenda kwa tajiri, anapiga magoti, anabusu kabisa miguu, usiniache bila wewe mimi leo sitoboi, wewe pekee ndiye ninayekutegemea. Pale Allah subhanahu anaona wivu sana, anasikia vibaya. Ndio mmoja wa watu akasema, mimi niliacha kuomba omba watu baada ya kumuona yule tajiri wa mjini amepomoka sujudu, analia, ni multimillionaire, kuna kitu cha kidunia ambacho hajapewa. Lakini siku hiyo nilirudi nyuma baada ya kumuona amepomoka kwenye sijida, anabubujika na machozi, anamlilia Allah subhanahu. Na hivi ndivyo tunafaa sisi tuwe tukifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, tujue pana itisali ya aya maalum iliyowekwa katika silsila za ayat za kufaradhisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambayo ni aya nzima inayozungumza swala zima la dua. Ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitawajibu nyinyi. Na dua kuna ahwal, awqat na amakin ambazo Muislamu dua yake inapata, inasibu, yani inakuwa na fursa ya kukubaliwa zaidi kuliko wakati mwingine wowote. Jaa rajul ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fasalahu, ya rasulallah, ayu duai asma. Mtu mmoja alikwenda kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, ni dua gani yenye usikivu zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, jawfa laili akhir, ni thuluthi ya mwisho ya usiku, thuluthi ya mwisho ya usiku, kwa wakati ambao wanadamu wengi wamelala. Hapo wewe ukiamka ukanyanyua mikono ukanyenyekea na kujigaragaza kwa Allah subhanahu, basi dua yako ina fursa adhimu ya Mwenyezi Mungu subhanahu kuitakabali. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema tena, wa dubura salati maktuba, na mwisho wa swala ya faradhi, na mwisho wa swala ya faradhi, ambacho kilima hichi ahlul hadith wamekhtalifiana. Wako baadhi waliosema swala ya faradhi ikiisha, hiyo dua ikiombwa inasikiwa zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu, na wako waliosema akiwemo Ibn Uthaymeen rahimahullah ya kwamba dua inayoombwa katika sijida ya mwisho kabla ya tahiyatu ya kutoa salamu, basi pale ukaomba dua yoyote ina upeo wa kusikiwa na kupokelewa zaidi na Allah Subhanahu. Ama sehemu nyingine ya dua ya Muislamu kutakabaliwa ni kile kikao baina ya khutba mbili. Nitakaa alafu nitainuka insha Allah taala. Hicho kikao hicho baina ya khutba mbili, Muislamu anapoomba dua yake ina upeo zaidi ya kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ama sehemu nyingine ambayo dua inasikiwa zaidi na Allah subhanahu na kupokelewa, wakati wa mvua inaponyesha. Watu mvua inaponyesha, wengine wanakimbia, wengine hutoa vyombo vyao visitote, wengine huweka ndoo, huweka mabeseni ili wapate kujaza maji. Ni mambo mazuri, lakini jambo zuri zaidi unapenyeza dua. Baada ya kusema Allahumma ij'al sayyiban nafi'a, Mwenyezi Mungu jalia mvua hii yenye manufaa. Penyeza dua yako unayohitajia kipindi hiko. Ni kipindi ambacho dua ya Muislamu ina usikivu zaidi kwa Allah subhanahu. Ama sehemu nyingine ni inda sujud, mwanadamu anaposujudu pale ana ukuruba zaidi wake yeye na Allah subhanahu. Penyeza dua, omba dua hapo. Muislamu akiomba dua, dua yake ina fursa ya kusikiwa zaidi na Allah subhanahu. Ama fursa nyingine ambayo dua ya Muislamu ina upeo wakati amefunga, mfungaji, mtu aliyefunga, ndio kina sisi sasa tuingia huko, tutumie fursa hiyo kumuomba Allah subhanahu. Dua ya aliyefunga inasibu mbele ya Allah subhanahu. Ima nyingine ni msafiri, musafir, dua yake ina upeo wa juu zaidi kutakabaliwa na Mwenyezi Mungu subhanahu. Ama fursa nyingine ni mzazi kwa mtoto wake, ama mtoto anapomwombea mzazi wake, hii ina fursa ya kusibu zaidi mbele ya Allah subhanahu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum sa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله أن يكون رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أحبابي الكرام، mitume wengi walipitia mambo, changamoto mbalimbali za kidunia, na wao wakawa na dua ambazo kwamba walimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu. Adam alayhi salam alipokurubia mti na kuteremshwa kwa rehema za Allah Subhanahu, alitubia kwa kuomba dua hii, Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ewe Mola wetu, tumezidhulumu nafsi zetu, na usipotusamehe sisi na kuturahamu sisi, tutakuwa ni miongoni mwa waliopata hasara. Nabii Zakaria alayhi salam aliomba dua ya Allah subhanahu apate kumruzuku kizazi kizuri. Allahumma inni as'aluka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'u du'a. Ewe Mola, nakuomba unipe kizazi kilicho kizuri, hakika yako wewe ni msikivu wa dua. Aka miaka mingi na akaambiwa ntasa azai. Qala rabbi anna yakunu li ghulamun wa qad baghlani al-kibar wa imraati aqir. Inakuwaje Mola mimi nipate mtoto na umri umekimbia na mke wangu ni tasa? Qala kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha.
Kaambiwa vivyo hivyo Mwenyezi Mungu hufanya atakalo. Akapata mtoto Nabii Zakaria alayhi salatu wassalam. Hizi dua Muislamu anapaswa azifanyie mwendelezo. Baadhi yetu tuko na ajabu sana, mtu ikiwa hana kazi kipindi akimpitia sunna qablia baadia, analia kabisa yani. Akishapata kazi basi yeye ashamaliza swala baibai, ashafunga buku lake la ibada msikitini, haonekaniwi tena. Hapana, hapana. Mja heshi mahitaji na mja heshi kuomba. Muislamu kama Muislamu, lengo la wewe na mimi kuumbwa ni ibada, na ibada inapaswa iwe na consistency, ni kitu cha kuendelea, kama namna alivyoambiwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na muabudu Mola wako mpaka umauti utakapokufika. Na vivyo hivyo Muislamu ukiwa unaomba unabakia optimistic ya kwamba mimi naomba dua hii na nakariri dua hii, na ipo siku Mwenyezi Mungu Subhana atatakabali dua yangu, na huenda Mwenyezi Mungu akakupa zaidi ya kile ulichokiomba. Na hii ndio sunna ya Allah Subhana. Mwanadamu ukimwomba 1000 aweza kupatia 500 au 200. Allah Subhanahu ukimwomba 1000 aweza kukupa 10,000 zaidi ama 100,000. Allah Al-Ghani Al-Wasi' ni mpana Mwenyezi Mungu Subhanahu, hana kipimo, ni mkwasi, ni tajiri. Lakini wanaoomba Mwenyezi Mungu Subhanahu ni wachache sana. Ahbabi, ndio mtihani wetu sisi. Mwenyezi Mungu hatumuombi wengi wetu, Allah Subhanahu hatumuombi, tuna mazoea mabaya, na kwa bahati mbaya tunavyoviomba sivyo, au tunawaomba sio. Na hapa mtanisamehe, munistahamili, kwa sababu haiwezekani uwe ni mtu wa dua unamuomba Mwenyezi Mungu Subhana bila kumpwekesha. Haiwezi, haiwezi. Yaani Mwenyezi Mungu unamuomba unamlilia, na wengine unawaomba unawalilia. Hii hakuna, hii haiwezi, haiingii, haikubaliki. Na Mwenyezi Mungu Subhana kapeana mateso kwa wanaochanganya kwenye kumuomba na wengine, kapeana mateso. Allah akasema, waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bi fa innama hisabuhu inda rabbih innahu la yuflihul kafiruna. Na atakayeomba pamoja na Mwenyezi Mungu Mungu mwingine hawezi pata utulivu, hawezi pata furaha, hawezi pata mwangaza, hawezi pata mafanikio, hawezi pata kufungukiwa, haiwezi. Haya kasema Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ndio kuna mtu siku hiyo kauliza swali, Sheikh, anakuona na pete, pete vipi? Lakini kuna baadhi ya watu wanatumia pete kwenye kuomba, na wao wanaomba dua kupitia pete, wako pete za kiruhani, wako pete. Kisheria ni sunna, pete ni sunna. Kuvaa pete kidole cha pili cha mwisho mkono wa kulia ama kidole kidogo, pete ya silva ni sunna. Kuvaa pete kidole cha katikati ama cha shahada ama gumba haifai, imekatazwa. Na Muislamu anafaa avae pete kwa sababu mbili, ni sunna na ni mapambo. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, apendeze. Sunna ipate thawabu apate, pia apendeze thawabu apate. Lakini unamkuta mtu Ana mapete ya rangi rangi, ya bluu, ya manjano, nyekundu, ya mzambarau, mapete. Ana pete ya afya, ana pete ya kuomba riski, ana pete ya kulindwa. Unakuta singine ananong'ona, bana usiniangushe, bana usiniangushe mtu wako. Anakuja tajiri huyu, nataka hela mimi pale pale nitoe bana shilingi 20,000, usiniangushe, usiniangushe. Jamani, mtanisame, hatari. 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 Ndio maana watu wanamuomba pamoja na mwingine Mwenyezi Mungu mahitaji yao wanateseka. Na unapata hapa, unapata hapa, unatoa kule. Yaani wewe unaingiza 10 unatoa 50. Unateseka kila siku, wewe unakwenda mbio, unahangaika dunia hii. Unapata pesa, watoto wagonjwa, kila mara unapeleka India, mamilioni yanakutoka, unauza aseti hii, unauza shamba lile, unauza, yani wewe hauna amani kwa sababu unamuomba pamoja na mwingine Allah subhanahu. Sasa Allah anakutesa, siri ni aombe yeye peke yake. Na Mwenyezi Mungu subhanahu ukimuomba yeye peke yake, kwanza unapata utulivu, pili wanawiri, alafu mambo yako ushamwachia yeye, yanakuja systematic, yani kama ulivyotaka ndio Allah subhanahu anakufanyia mambo yako. Na hakuna anayemuomba Allah subhanahu kikweli kweli zaidi ya Muislamu. Hakuna mwingine, naombeni mie bure hii. Muislamu akimuomba Mwenyezi Mungu subhanahu, yeye ndiye pekee anayepatia. Kwa hiyo hii Ramadhani ni fursa dhahabia, tukithirishe dua kwa wingi, si tarawehi, tunaposoma Qur'ani, tunaposwali, tunapotoka wapi usiku, tunaposimama, dua tukithirishe kwa wingi. Pana maana nyeti ya aya ya dua kufungamanishwa na aya za siyam, ili sisi Waislamu tuwe wengi wa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhana kipindi hiki cha Ramadhani ambacho kwamba maasi yamepungua, kheri zimefunguka, baraka za Mwenyezi Mungu zipo kwa wingi. Hata aliye kahaba anaona haya, hata aliyeteja mtu wa kupiga majunga ana tasbihi yake na mkanzu mwenyewe, anamdhukuru Mwenyezi Mungu. Oh, tufanye mchezo wewe, anamdhukuru Allah Subhanahu. Na ukichunguza jua itapungua makali, utachunguza mvua itaanza kunyesha hii Ramadhani, na mtaona kwa nini. Wa allaw istaqamu ala tariqatin la asqainahum ma'an ghadaqa, la watashikana watu wa kijiji, watu wa mji, watu wa kaunti, watu wa nchi katika barabara ya Mwenyezi Mungu Subhana, Allah huteremsha maji kutoka mbinguni. Kwa sasa ndio fursa adhimu ahbabi, tulilieni Mwenyezi Mungu Subhana. Tuna mahitaji mengi sisi, tuna shida nyingi sisi, na wakati mwingine adhkari inaweza kuwa kama dua. Adhkari, Nabii Yunus alayhi salam alipomezwa na tewa hivi, ni radi aliyoiomba, la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah, hakika yangu mimi ni miongoni mwa waliozidhulumu nafsi zao. Ukiwa una shida ambayo kwamba shida hii haioni ikiondoka, imekukabili miaka mingi na kusumbua na kupasiri, insha Allah taala, ileo kile kipindi cha daku, kile kipindi cha suhur kile, kithirisha kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Huisha ulimi wako, hadhurisha moyo wako, acha machozi ya kutoke ukimlilia Mwenyezi Mungu Subhana, upapase kama Mwenyezi Mungu Subhana, alafu uone kama yako hayatokuendea. Adu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah, inna Allah malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuha